Na mtazamaji, washukiwa wawili wanaodaiwa kufanya vipimo vya virusi vya COVID-19 bila idhini wamefikishwa katika mahakama ya Makadara. Inadaiwa wawili hao wamekuwa wakiendesha biashara hiyo katika eneo la industrial area hapa jijini Nairobi. Mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi anatuarifu.
Polisi wataendelea kuwazuilia washukiwa wawili wanaodaiwa kuendeleza shughuli ya kuchukua vipimo vya homa ya korona, kuwapa vyeti walengwa vinavyoonyesha kuwa hawana virusi vya COVID-19.
Do you understand what he's asking for?
Oscar Kadili Otieno na mwenzake Clement Churchill Odhiambo walifikishwa katika mahakama ya Makadara mbele ya hakimu Lewis Gicheru, ambapo polisi waliomba koti siku 10 zaidi ili kumaliza uchunguzi.
Yes, proceed.
Afisa wa polisi Kelvin Mutiso aliambia mahakama kuwa ushahidi umepatikana katika tarakilishi ya washukiwa unaohitaji idara ya upelelezi kuendeleza uchunguzi zaidi kwenye tarakilishi nyinginezo.
Any objection to the number of days?
Vilevile Mutiso alielezea koti kuwa kuna haja ya kubaini iwapo wawili hao ni wanachama wa muungano wa matabibu nchini. Vifaa vilivyonaswa na polisi vilikuwa na nembo ya taasisi ya utafiti wa matibabu nchini KEMRI, jambo ambalo wachunguzi wanaendelea kuzamia zaidi kujua iwapo ni ghushi ama uwezekano wa washukiwa hao kufanya kazi na maafisa wa KEMRI kulaghai wananchi. Washukiwa hao sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Industrial Area kwa siku 10 zijazo. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.